Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. E bana, moja kwa moja kwenye meza ya mastori ya town iliyodondoka mezani, ikiwa leo ni siku ya Mei Mosi mwaka 2019, ni siku ambayo alizaliwa Ruge Malila Mutahaba, jasiri mwongoza njia, kama ambavyo aliweza kutengeneza picha hiyo kwa watu mbalimbali na kumuona hivyo. Of course, watu wengi sana wameweza kumuwish siku yake hii nzuri ya kuzaliwa, japokuwa kiukweli Ruge hatuko naye, kama tunavyofahamu kwamba Ruge alifariki na kwenda kuzikwa nyumbani kwao Bukoba. Of course, miongoni mwa watu ambao wameweza kumuish Ruge ni pamoja na mtu wake wa karibu sana, namzungumzia Nandy, official Nandy, kwa akaunti yake ya Instagram akawa ameposti picha akiwa yeye pamoja na dada yake Ruge, lakini walikuwa wamevalia kitenge fulani hivi cha kufanana. Kiukweli walikuwa wamependeza sana, kiukweli wamependeza sana.
Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to you.
Na baada ya kuposti hiyo picha akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: "Happy birthday honey", akaweka na kilavu, yani kikopa fulani hivi. Na basi kuna picha nyingi nyingi sana hapo akawa ameposti akiwa na ndugu zake Ruge, tunamwona akiwa na kaka yake Ruge, ndugu zake, dada yake, lakini pia akiwa na familia ya Ruge Mutahaba. Lakini kuna baadhi ya picha ambayo kama hii hapa unavyoiona wameposti, lakini picha ya Ruge ipo katikati yao. Yani kiukweli ni kitu ambacho naweza nikasema nimempongeza Nandy kwa hicho kitu ambacho ameamua kukifanya, ikiwa ni wishing yake kwa Ruge ambaye kiukweli hatuko naye tena. Okay, mimi naitwa Given Mashishanga, ila tu nikusii mtazamaji wa Global TV ili kuwa wa kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. And nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.